Binafsi nina ukaribu na baadhi ya dancers ambao wanafanya vizuri sana, mtu kama Seth Fibe Inoha kama miaka 3 nyuma, lakini sasa hivi
Ulipita nini huko kaka? Kwenye mahangaiko.
Lakini sasa hivi anafanya vizuri na maisha yake yamebadilika kiujumla kutokana na swala zima la dancing. Lakini pia mimi niko natoa rai, niwamezesha vidonge hawa wa madensa mwanangu. Mnafanya vizuri, maisha yamebadilika. Bana, mtaani kuna talent sana mzee wangu. Kitaani kuna dancers wakali na kuna talent sana. Sasa hawa nyie ambao mmepata nafasi sasa nyie, basi tubebane, kianzishwa hata ka talent show kamoja South Africa pale kuna dancer anaitwa Kamon Fela. Kamon Fela anaendesha dancing talent yake ile ya kitaani, anaingia mtaani kabisa na watafuta wale madansa ambao wanachipukia na wanapatikana wengi. Ndio maana industry yao kila siku inazalisha watu inazalisha watu wapya.
Madansa kibao.
Chino wanafanya vizuri kama ulivyosema, kaweta watu kama kina Dogonoma na wengineo, hata wakina Nyori Piano wakikuhadisia wanakuambia wanamuheshimu Chino kwa sababu walipita pale. Natoa mfano mtu kama Nigeria, mtu kama Pokoli. Pokoli pia anaendesha dancing class, lakini pia ana utaratibu wa kuchukua madensa kutoka kitaani anawakuza ili mradi vitu viende sawa. Bana, ukuaji wa muziki uende sawa na ukuaji wa dance. Ila kitu kimoja haja hivi, unajua mpaka leo kutokana naye kukosa identity, hii mada ambayo kila siku tunaenda afu tunarudi, mpaka leo dancers wetu wengi, hata mtu kama Njonyigo anacheza afro. Afro manake amechanganya humu ndani, amechanganya bolingo, amechanganya afrobeat, amechanganya mapiano, kwa sababu Bongo Flava bado hajui afanye nini. Alikuja hapa akatuambia, akasema natamani kucheza Bongo Flava lakini sijui nacheza nini kwenye Bongo Flava. Lakini baadhi wanacheza pia singeli, anafanya kitu kizuri pia. Ila sasa hapo kukosa idea hapo, tutaenda mbele tutarudi.
Yeah, sure.
Hivi kivunge sikitoke basi wanangu, tuone watu wanacheza vipi.
Kivunge mkubwa Dr. Mapana inabidi Jazam na Spear One Wagwan Man waongee naye kwa sababu najua tuliwahi kuzungumza pia ile siku tukawa hatuelewi what's going on kuhusu kivunge cha mtozi.
Yeah. Sana. Nini kinaendelea?
Tukishajua ili tuelewe sasa, kwa sababu mimi naamini tukipata kivunge cha mtozi, tukipata sound yetu kibongobongo, itarahisisha pia hata madansa kutengeneza style kutokana na hizi sound ambazo zimetengenezwa kutokea hapa.
Yeah. Yeah, hey. Itakuwa sana. Wanaenda kuiuza. Sawa sawa. Wanaenda kuuza. Mtu kama Njonyigo anaenda kuuza Afrobeat, imagine.
Na anafanya vizuri sana huko, unajua international, nimeona ameenda sijui Russia, ameenda Germany, ameenda sijui.
Sana, sana, sana. Anakichafua sana.
Kwa hiyo imagine ile cycle ambayo anaikuta kwenye hizo nchi za wenzetu angeipeleka Bongo Flava.
Yeah. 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 Wewe madance class yale anaoenda Paris wapi anawafundisha kibongo flava.
What if bro?
Mwanao Mzee Yobo akaanza kucheza bongo flava, Monde akamwambia wewe nawe ushaanza kuwa dancer wa zamani, changamoto.
Kwa hiyo Blaza naye ni ba.
Cheza piano uende mjini wewe.
Kwenye